I don't know. Bana, Gigy Money yupo kwenye vita mpya na Baba Levo. Ehe. Vita vilianzaje? Vita vilianza eti Baba Levo alisema kabisa kwamba Gigy Money hawezi akawa role model wa mtoto wake. Hicho ndio kitu ambacho pia Nandy aligombana nacho, sababu aligombana nacho na msanii fulani na mtangazaji fulani hivi wa Wasafi. Na Nandy akabidi akawashia moto Wasafi wote kama kampuni. Sababu huyo mtangazaji alisema kwamba ushawishi wa Nandy umeshuka kiasi kwamba hata Nandy hawezi kumshawishi mtoto wa huyo mtangazaji. Sasa ametokea Baba Levo na kusema kwamba Baba Levo amesemaje? Yeye hawezi tamani mtoto wake wa kike amfuate Gigy Money kama role model wake. Vita ilianza hivyo ujue. Nataka nikuelekeze. Levo yuko wapi huyu mzee baba? Wapi Baba Levo? Bana, baada ya Baba Levo kusema hivyo, Gigy Money akaingia Insta Live. Akawasha moto wake upande wake, na moto wa Gigy Money ulikwenda kama hivi. Msikilize Gigy akiwasha moto hapo kwenye Insta Live ya kwake mapema.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa naomba nimuite rafiki yangu, mtu ambaye namheshimu kama bosi, hajawahi kunilipa mimi kama bosi wake. Mimi sijawahi kuwa chini yake. Diamond, na mchango mkubwa sana kwenye kampuni yako, japo huwezi kuona sasa hivi ushafika ndio. Nimeshafungiwa kazi yangu miezi 6. Nishapanda kwenye stage yako mara nyingi bila kulipwa. Nisha promote radio kabla TV kuja. Naomba iwe kuna muda watu waangalie vya kuongelea mtu. Kama hawezi kumuongelea Fantana na Zuchu kumzalilisha pale, basi na mimi siwezi kuongeleka kisenge kama hivyo babu. Naomba ongea na Baba Levo, this is too much. Sipendi. Sija hata kutembea na yeye, sija kutembea hata na wewe Diamond. Huwezi kuniambia mimi mfano mbaya malaya. Mwanangu hawezi kunifollow. Mwanao nilimwomba nifollow. Mwanao kufollow wewe, angalia hilo tumbo na pua bro.
Alafu matusi yameanza kudondoka. Huyo ni moto ambao anautoa Gigy Money bwana. Baba Levo tu eti kasemaje? Gigy Money hawezi kuwa role model. Gigy Money akapanic bwana. Sasa hivi ndio anaanza kusema jinsi gani amefanya show za Wasafi bila kulipwa. Mara sijui na nini na nini. Yaani wakishachokonolewa kidogo tu ndio wanaanza kutoa siri ambazo hawajai kuzitoa. Gigy Money ni mara ngapi amemsifia Diamond eti Diamond anamlipa hela nyingi sana kwenye show zake. Leo hii hapa imegeuka imekuwa eti kwamba amepanda kwenye jukwaa mara nyingi bila kulipwa. Sasa hii inakuja kujaje? I don't know. Baba Levo akasema isiwe tabu. Mwamba akasema kwamba sushani jibu. Bana, katika wanaume ambao wanaongoza katika kujibizana kwenye mitandao, Baba Levo na mwenyewe anaongoza kiasi kwamba unaambiwa kwamba moto wake ni tofauti. Alikuja akamjibu Gigy Money kwa mara ya pili na akasema kama hivi.
Unaongea watu wanakuacha. Hapa hii ni ligi ya miaka 3, tutakwenda face to face. Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu kwa watoto wa kike sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje? Sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe, system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndio kije kivuruge familia.
Ndio sauti ya Baba Levo, B Levo, Blue Chawa, fundi manyumba. Alimrudishia hivyo hivyo Gigy Money. Baada ya Gigy Money kupanic na kutoa maneno fulani hivi ya matusi matusi kwenda kwa Baba Levo. Lakini naambia kwamba hapa katikati vita imeingiliwa na mzee baba hujulikana kama Emmanuel El Bariki aka Nay wa Mitego, rais wa Manzese, na mwenye kaamua kuingilia vita, lakini akasemaje?
Bana, kwenye Insta story ya kwake Nay wa Mitego aliandika kama hivi: kuna wasichana kibao wanapambana wawe kama Gigy Money, yani role model wao ni Gigy Money. Kama Gigy sio mfano wa kuigwa, basi kuna cha kujifunza hapa. Anakuweka emoji fulani hivi za kucheka. Anasema kwamba kama Gigy Money hawezi akawa role model, kuna uwezekano anaweza akatumiwa kama mfano wa kujifunza. Ipo hii kama hivyo. Hiyo ni kitu ambacho alikuwa amekiandika Nay wa Mitego kupitia Insta story ya kwake. What do you think about this mzee? Ndio kwanza nakupatia cheche za The Playlist Show muda huu hapa.
Cheche za The Playlist Show.